Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, nimekuambia kazi yetu sisi ni kukupa kila ambacho wewe unakihitaji na ndiyo kazi yetu sisi BinaTV. Tuko hapa bado, nimekuambia tuko hapa Mlimani City kwa ajili ya kukupa exclusive. Niko na midfielder Kisheti huyu. Wazee wa kujimegea pasi zao.
Malizia kusema midfield kisheti mzee wa bako.
Mzee wa bako la Mndeme. Na kwa aje mzee?
Shwari ndugu yangu.
Harakati vipi?
Kama kawa tunapambana.
Binafsi na nini unakutana nacho mtaani baada ya kucheza ule uhusika kama mzee wa bako la midfield fulani hivi Kisheti?
Kiukweli tunakutana na mazingira mengi, lakini wapo wanaoelewa sanaa na kuna wengine wanajua haya ndio maisha ya uhalisia ambayo tunayoishi. Yeah.
Hivi kiuhalisia kuna ndoa za aina ile pale, yani wewe unapoishi na Irene?
Baba, kila unachokiona mle kwenye dunia kipo. Yaani kila unachokiona kimechezwa kwenye dunia kipo. Yeah. Na ndoa kama ile, hata mimi nishai kuhojiwa mara nyingi, nishai kumwambia mtu hata mtaani ambapo mimi nilipokuwa naishi mwanzo, kuna mtu alikuwa anaishi maisha yale. Kwa hiyo vile vitu vipo. Yeah.
Kwako wewe ulipata ugumu gani kucheza sini kama ile ni mtu fulani, yani wewe kila ulichokiona bwana wewe umekitamani unataka kupita nacho?
Ya ugumu upo kwa sababu kucheza kitu ambacho sio maisha yako kuna ugumu, kwa sababu inabidi yani ufikirie inakuwaje, umeona, ili watu waelewe unachokifanya na hata wewe mwenyewe uweze kukifanya hicho kitu kwa ufanisi. Kuna ugumu kusema ukweli, lakini kwa sababu ndio ukishakuwa msanii, unajua msanii anaweza kuwa daktari, anaweza kuwa mwanajeshi, lakini mwanajeshi hawezi kuwa msanii mara nyingine, na wala daktari hawezi kuwa msanii mara nyingine. Yeah.
Hivi ushawahi kushuhudia kwa mshikaji wako ama jirani mwenye nyumba anatembea na mfanyakazi wake wa ndani?
Baba, hivyo vitu vipo na sio kutembea naye tu, inafikia kuna muda utakuta yule baba mwenye nyumba anamfukuza mke kwa ajili ya yule mfanyakazi wa ndani. Ya, vipo hivyo vitu.
Yule ambaye yuko Sibomana, kwa maana kwa majina ambalo anatumia Sibomana, ulipata ugumu gani mpaka ukajua huyu nikienda na wenyewe anapenda kuita kuku yule, hatuwezi kutumia lile neno ni yule kuku ambaye pengine wewe alihisi hiki nikienda nacho hiki lazima ataingia kwenye mfumo.
Unajua ma midfield wana nafasi ngumu sana kwenye mpira kuliko wafungaji, kuliko mabeki. Midfield anapiga pasi kwanza ili watu wakafunge, midfield anapiga pasi nyuma wakati timu ikiwa inashambuliwa. Si unajua?
Yaani anaifunguaje safu ya ulinzi?
Sijui umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo midfield anafanya kazi ngumu. Yule mtoto nilishamuona kabisa kwamba huyu kuna vitu anavyovipenda. Japo mkali nini, ukimgusa anajifanya anawaka nini, lakini huyu kwenye chips huyu umwambii kitu. Huyu kwenye kuku umwambii kitu. Ushaelewa vizuri? Na nishamuona pigo zake nikaona subiri niingie upande wa pili. Kweli kuingia upande wa pili oya oya.
Moja kauli ambayo rafiki yangu mimi wa karibu anaipenda sana ni kwamba sio lazima ulizike wewe, mimi nikilizika mimi inatosha.
Hiyo kauli hiyo yani sio kauli tu ya midfield. Mimi naweza nikasema watu wengi wako hivyo ila hawasemi. Mimi ndo nimeamua kusema ukweli. Ila watu wengi wapo hivyo yani kwamba mtu anapomaliza zile haja zake akilizika fresh. Si unajua zile? Yeah.
Watu wamejua kumbe umedefeed huyu bwana anatumia kumbe haya madudu kwenye maisha halisi. Ushawahi kutamani kufanya vile kwa ajili ya kumkomoa mwanamke?
Asijawahi na sifikiri kama nitawahi kwa sababu bado mifumo yangu ya damu inafanya kazi vizuri. Alafu mimi nakunywa maji mengi kishenzi. Huwezi amini mwanangu. Ya, sijafikiria bado kutumia.
Pengine kwa namna ambavyo unaishi na Irene mule ndani, alafu ikatokea umegundua kwamba Irene bwana ana mwanaume mwingine ndani, ana mwanaume mwingine nje ya ndoa, utaweza kumlaumu?
Yani kwa kujua najua. Kwenye story najua kwa sababu hata mimi story zinanifikia kwamba mke wako naye midfield chapati. Na kuna sini nilishawahi kumwambiaga hivyo yani. Ushaona yeye kwamba bwana wewe unajifaa kunilaumu mimi nini, unajifanya ile namna gani, wakati wewe mwenyewe pia unajipigia mipasi yako na taarifa nazo vile vile. Kwa hiyo tunajuana yani. Ya, kwa hiyo hata nikijua sidhani kama inaweza ikawa, sidhani kwa sababu tayari tunajuana.
Ushawahi kulalamikiwa na shemeji yako, kwa maana mpenzi ama mke wa mshikaji, alafu wewe ukaamua kuitumia yeye kama fursa ukamtongoza ukapita naye?
Mimi katika maisha yangu, yani sio mke tu, hata nikijua huyu ni mwanamke tu wa mshikaji wangu, mimi siwezi kutembea naye. Yaani kiukweli kabisa. Sio mke, hata awe tu mwanamke, mimi siwezi kutembea naye katika maisha yangu. Yeah.
Unafikiri Dunia inastahili kuwa ni filamu bora ya mwaka?
Inastahili. Yeah, inastahili. Kuna sababu nyingi sana ambazo zinafanya inastahili. Yeah.
Neno gani la kwanza ulimwambia director wakati mnashoot ile filamu, kutokana na ukubwa ilivyo saizi, kabla nyinyi wa wasanii mlimwambia neno gani Baba Asma?
Yaani mimi nijizungumzie mimi labda binafsi yangu, wakati nagewa ile character, unajua unaweza ukaelezewa lakini usielewe.
Binafsi wewe.
Wakati naelezewa ile character kwamba unatakiwa kucheza hivi, binafsi yangu mimi maisha yangu nawacheza ni ya kimasi. Yaani tuseme mimi maisha yangu ya kweli ni mtu wa hali ya chini, yani sio matawi ya juu. Umeona eh? Ni mtu wa uswazi. Umeona? Lakini sasa nilivyokuwa naelezewa ile dunia, nilikuwa natakiwa nicheze kwenye mapana makubwa afu nionekane mtu ambaye ana hela na nini, unaona? Kwa hiyo nilikuwa na fikira yani mpaka kiasi kwamba ile scene wakati naicheza, yani nikawa kama yani unajua kama nakosa uhuru eh? Lakini mwisho wa siku nikamwambia bosi wangu ambaye ndo director wangu, nikamwambia bwana, hem nipe uhuru nicheze mimi ninavyotaka, japo tajiri si unataka nicheze kama mtu ambaye ana hela hela, lakini niache nicheze kwa uhuru. Akanambia sawa, mimi najua wewe uwezo unao. Basi kweli alivyonipa uhuru ndo kama hivyo unavyoona ni jinsi watu walivyonipokea. Namshukuru Mungu.
Tumalizie hapa, unafikiri unapata ugumu gani kuishi maisha ya kujulikana, kwa maana maisha ya kistaa kutokana na filamu ambayo unaifanya kwenye maisha halisi ya kawaida mtaani?
Kujulikana, siwezi kusema kwamba mtu anapata shida. Kujulikana ni kutokana na kile ambacho unachokifanya na kazi ambazo zinazokuangalia, au sio bwana? Lakini labda kitu kingine naweza nikakisema, sometime unajua kwenye mambo ya sanaa kuna mambo mengi sana. Labda nisemee tu shida, kwa sababu bado hatujaanza kumiliki magari, umeona, labda shida tu kwenye upande wa usafiri na nini hivyo tu, ya ni hivyo tu, lakini kwa vitu vingine sioni kama kuna shida yoyote, naona ni poa tu.
Bwana, shukrani. Nilikuwa na MNDEME hapa, mzee wa Bakula, Midfield Kisheti, hatari sana hiyo. Bado tuko hapa Mlimani City, tunakuletea exclusive zote za kutosha hapa. Nenda ya cha msingi uendelea kumtazama kupitia filamu yake ya Dunia ambayo inafanya poa sana kupitia mtandao wa YouTube. Naitwa Sadati, hii ni BinaTv, endelea kusubscribe, kulike, kushare na comment.
Yes, jambo zuri haliwezi kukosa.
Hakuna jambo zuri ambalo halina changamoto au halina ugumu, lakini sisi tunashukuru kwamba Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania na kupitia BASATA pamoja na Bodi ya Filamu imefanya kazi hii kuwa nyepesi kuliko kama tungeifanya sisi wenyewe. Kwa hiyo pamoja na ugumu ambao umekuwepo, tunashukuru kwamba wadau wamejitokeza. Tumeona kuna mabanda ya Kombolela liko pale. Kwa hiyo so far tunaweza tukasema siku ya kwanza imekuwa ya mafanikio makubwa sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need. Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.